Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nzuri, ni siku njema ya baraka. Naitwa Dr. Olivia. Leo ninao ujumbe mzuri kwako. Ahadi za Mungu juu ya sisi kuwashinda maadui zetu. Namna ambavyo nguvu ya Yesu inavyoweza kukusaidia kushinda maadui zako. Tunao maadui katika ulimwengu wa mwili, lakini pia tunao maadui katika ulimwengu wa roho. Anayetushindia ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Je, una maadui? Una uadui na watu? Kuna watu waliwahi kukufanyia vitu na sasa hamuongei, na sasa hivi huwezi hata kukutana nao, ukikutana nao bado moyo wako unaumia. Ninakuombea asubuhi ya leo na ninakuambia iko nguvu kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu ya kuweza kushinda maadui zetu. Ili kushinda, maanake kuna watu wawili wanaopigana. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika ulimwengu wa mashindano. Shetani anashindana na wewe unayetazama kipindi hiki, hakikisha unakufa na kwenda jehanamu. Lakini Mungu anapigana pia kuipata roho yako, nafsi yako na mwili wako, kuhakikisha unaenda mbinguni kumiliki na kutawala, kuketishwa pamoja na Yesu Kristo. Na tunao ushahidi ya kwamba baada ya maisha haya, ukimwamini Yesu, ukakaa katika utakatifu, ukawapenda watu, ukaliamini neno la Mungu, ukamwabudu Mungu katika dhehebu ambalo ameruhusu wewe uwepo, utaketishwa pamoja na yeye. Na ahadi hiyo ipo katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 27. Anasema, ndipo Petro akajibu akawaambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtakuwepo katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au baba au mama au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Naeleza habari ya ahadi ya Mungu ya ushindi juu ya adui zetu. Cha kwanza, sisi wenyewe tunapochukua commitment ya kumwamini Mungu, ya kumpenda Yesu, kuna ahadi ya uzima wa milele, kuna ahadi ya kuketishwa pamoja na yeye, kuna ahadi za kuponywa magonjwa, kuna ahadi za adui kuto kutushinda. Ukirudi hapo juu kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ile ya 19, unakuta habari ya Yesu anawafundisha, anawaambia wanafunzi wake, nawaambia ya kwamba itakuwa shida kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia wakashangaa wakisema, ni nani basi anayeweza kuokoka? Kwa kuwa anawaambia kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Mtu unayenitazama asubuhi ya leo, ujumbe wa Dr. Olivia kwako ni kwamba tunayo ahadi ya kimungu ya kuwashinda maadui zetu kupitia Yesu Kristo. Kama unao watu wanakutesa, wanakuonea, kuna vitu, una maadui wa mwilini na wa rohoni, hakikisha unamwamini Mungu, unakaa upande wa Mungu, unakubali kutetewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikubali kutetewa na Mungu, wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Shuhudia matendo makubwa ya Mungu juu ya maadui zako. Unapokuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu, ni mtu wa kushuhudia ukuu wa Mungu, ni mtu wa kukumbuka Mungu alikokutoa, unapewa kushinda. Unapewa kushinda. Alafu uelewe katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Na asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Hakuna anayeweza kukuua wewe kabla ya wakati wa Mungu, awe mchawi, awe mganga, waloge, wachinje, waongee maneno mabaya, wakuchafue kupitia social media, wakulaumu kwa tabia yako. Hakuna anayeweza kukuua wewe. Mungu peke yake ndiye anayeweza kutuhesabia haki. Lakini ukisoma Zaburi ya 118:12 anasema, walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miiba, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Tunapoita Mungu, tunapoita jina la Yesu, adui yoyote aliyekuzingira wewe kiuchumi, aliyekuzingira wewe kiafya, aliyekuzingira wewe kimahusiano, huwa anaondoka. Na ninakuombea ushinde kila vita katika maisha yako asubuhi ya leo. Pokea neema. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema uko ushindi kupitia jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, tazama wale walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Unaweza kushindana na maadui zako kwa kuamini ndani ya moyo yako ya kwamba Mungu aliyenitetea jana anaweza kunitetea hata leo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu wetu inawezekana. Nami nakwambia inawezekana kushinda maadui zako asubuhi ya leo kwa imani. Inawezekana kuwashinda maadui zako asubuhi ya leo kwa kujua ya kwamba yuko mtu mmoja aliyenifia msalabani. Katika dhehebu ambalo unaamini, tambua ya kwamba hauwezi kuangamizwa, hauwezi kutahayarishwa na chochote, na yule anayeshindana na wewe, Mungu anasema atakuwa si kitu. Usimwogope. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Yuko mtu mmoja aliyeruhusu uwepo wako hapa duniani na anakupenda. Sasa hawa wote wanaoshindana na wewe wasikutishe, mwana wa Mungu. Amini ya kwamba yuko ambaye ananishindia vita kila inapoinuka katika maisha yangu. Yule aliyekushindia vita ya magonjwa anaweza kukushindia vita ya kiuchumi, anaweza kukushindia vita kwa watoto wako, anaweza kukushindia katika masomo yako, anaweza kukushindia kesi iliyoko mahakamani, anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unachotakiwa mtu wa Mungu ni kuisikiliza sauti ya Mungu, kuamini katika ndoto zako na kuwasamehe watu. Ili ushinde lazima usamehe. Mungu anataka usamehe. Mungu anataka uachilie. Mungu anataka uhubiri habari njema. Mungu anataka tabia yako ihubiri matendo mema. Kuna vitu hebu vitoe, vipunguze ili uweze kushinda. Kuna tabia ukiiacha itapunguza maadui. Pokea hiyo neema. Lakini Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu akutie nguvu ya kushinda kila vita asubuhi ya leo. Yesu akutie nguvu ya kuwashinda maadui zako, wale wenye nguvu ya pesa, wale wenye nguvu ya uchawi, wale wenye nguvu ya elimu, wale wenye nguvu ya muonekano, ya uzuri. Yesu akupe kushinda asubuhi ya leo. Iko ahadi ya sisi kushinda. Heshimu watu, waombee wengine, wathamini wengine, wagaie watu wengine vitu. Wale walioharibu maisha yako wakawa maadui zako, Bwana anakupatanisha nao. Na wale ambao ni marafiki wa kiadui, Bwana anakutenga nao. Iko nguvu kupitia damu ya Yesu. Iko nguvu kupitia jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie unashinda, mtu wa Mungu. Unatoka katika hiyo aibu, unatoka katika hayo mateso. Bwana akupe kibali machoni pake. Bwana akupe neema na upendeleo katika jina la Yesu Kristo.
Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Luka 10:19. Hakuna kitakachokudhuru wewe kama utakubali kukaa upande wa Mungu, kama utakubali kumwangalia Mungu. Pokea kibali na nguvu ya kushindana na maadui zako. Asubuhi ya leo ujumbe wangu ni kwamba iko ahadi kubwa ya sisi kuwashinda maadui zetu kwa imani. Ninaomba Mungu akulinde, Mungu akushindie kila vita, Mungu akupe kibali machoni pa adui zako. Waone kibali, waone neema, waone upendeleo. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.